Rais wa chama cha mawakili Tanganyika TLS Profesa Edward Hosea amewataka mawakili wote nchini kuzingatia maadili ya uadilifu wa kazi zao. Profesa Hosea ameyasema hayo katika kongamano la mafunzo ya mawakili jijini Arusha linalolenga kutoa elimu ya masuala ya sheria ya ukusanyaji kodi na utakatishaji fedha ambayo yameonekana kuwa bado yana changamoto katika jamii. Huyu hapa ni Profesa Hosea akiyazungumza hayo huku akianza kumpongeza muendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP kwa kuondoa mashauri mahakamani ambayo hayana ushahidi.
Napenda kumpongeza DPP, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, amejitahidi. Nimeona kazi anazofanya na nimeona mashauri ambayo anayaondoa mahakamani. Nimpongeze. Tusipeleke kesi mahakamani kama zina ushahidi. Huo ndio ushauri wetu. Funzo la kwanza ni kwamba huwezi kuwa na utakatishaji fedha kama hujatenda kosa la kosa tangulizi. Kosa tangulizi tunaita kwa Kiingereza predicate offense. Kwa hivyo kuna masharti ya mtu ili atiwe hatiani, lazima hivyo vipengele lazima vionekane vimetendeka. Kwa Kiingereza tunaita placement, layering and integration. Maana yake nini? Kwamba yule mtu anayetakatisha fedha, ili atakatishe ile fedha ambayo si halali, lazima aingize kwenye mkondo wa benki. Na aingize kwenye mkondo wa benki kwa kuchukua hela yote kwa pamoja, ataweka kidogo kidogo. Baada ya muda zikishaingia kwenye mkondo wa kibenki, ina maana zimeingia katika mfumo halali. Na zikiingia kwenye mfumo halali, hata akizitumia baadaye, ina maana zile fedha sio chafu. Kwa hiyo wanaotakatisha fedha hutumia utaratibu huu ili kutakatisha fedha. Na katika nchi yetu utakatishaji fedha ni kosa kubwa na ina adhabu kubwa. Kwa hivyo ndio mambo tulikuwa tunajifunza leo. Sio kujifunza kweli, ni kama kupashana taarifa, na sisi tukiwa kama wanasheria tuna wajibu wa kutoa taarifa kwa yale makosa ya utakatishaji fedha kwa wale wateja ambao wanatakatisha fedha. Mimi ninachoweza kushauri ni kwamba ukitaka kuishi kwa amani hapa nchini na duniani, zingatia maadili. Maadili ya kazi yako, maadili ya pale ulipo, utakuwa na amani sana. Shida ni pale ambapo tunapokiuka maadili, matokeo yake tunapata shida. Kwa hiyo swala la uadilifu kwangu ni muhimu sana.
Haya mafunzo yanatolewa kwa mawakili kwa ajili ya kutujengea uwezo na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa wabobezi kwenye kazi tunazofanya kila siku. Na mafunzo haya yalikuwa yamelenga kutoa elimu ya masuala ya sheria za ukusanyaji kodi kama tax law. Tumesoma kuhusu masuala ya vitu vinaitwa financial related laws and organized crime, masuala ya utakatishaji fedha ambayo yamekuonekana kuwa bado ni tatizo na uelewa wa wananchi, lakini pia hata na sisi kama mawakili bado ni mdogo, na tuhitaji tuwe na mafunzo ya kila mara ili kuweza kukua kwenye nafasi nzuri ya kuweza kusimama kwenye sheria juu ya haya masuala ya utakatishaji fedha pamoja na masuala ya terrorism au ujangili.
Kwa majina naitwa Wakili Rogers Ntagara, ni wakili ambaye nipo katika taasisi ya serikali, lakini vile vile ni wakili ambaye niwahi practice hapo awali kama private practitioner. Umuhimu wa semina hizi kwanza ni kuweza kujifunza, kwa sababu tunaamini kwamba tunajifunza kila siku, huwezi ukawa unakijua kila kitu. Kwa hiyo tunavyokuja katika semina hizi tunajifunza vitu mbalimbali ambavyo vinaenda na wakati, kwa sababu sheria inabadilika kutokana na wakati. Kuna baadhi ya makosa ambayo yanakuja kutokana na mabadiliko ya kimtandao, vile vile teknolojia kukua. Kwa hiyo tukija hapa tunajifunza vitu mbalimbali ambavyo vitatusaidia sisi katika kufanya kazi zetu tunapoenda mahakamani, namna ya kudili navyo na kuhendo kuhakikisha kwamba wateja wetu tunawahudumia na kutoa service ambayo itaweza kuwafanya wapate kupata haki zao.